Karibu mtazamaji wa Kwanza TV katika taarifa yetu ya habari, na sasa ni dawati la kimataifa. Tunaelekea nchini Burundi. Ripoti ya shirika la Human Rights Watch imesema kwamba maafisa wa serikali ya Burundi na vijana wa jumuiya ya vijana ya chama tawala cha CNDD-FDD wanahusika na kupigwa, kukamatwa kiholela, kupotea na kuuawa kwa wapinzani nchini humo. Taarifa hiyo imeainisha kuanzishwa kwa kampeni ya kuandama watu wanaotuhumiwa kukipinga chama tawala tangu kura ya maoni ya katiba ilipoitishwa Mei mwaka jana. Shirika la Human Rights Watch linasema katika ripoti yake kuwa vijana wa jumuiya hiyo na viongozi wa serikali za mikoa wanawaandama wanachama wa chama kipya cha Baraza la Taifa kwa ajili ya Uhuru CNL katika mikoa isiyopungua 8 kati ya 18 bila ya kuhofia adhabu yoyote. Mkurugenzi wa Human Rights Watch katika eneo la Afrika ya Kati anasema matumizi ya nguvu yanayozidi kukithiri yamesababishwa na hali ya watu kutojali sheria iliyoko nchini Burundi. Anataja matukio yaliyoripotiwa kuwa ni sehemu ndogo tu ya visa vinavyotokea na ambavyo haviripotiwi kutokana na kutokuwepo vyombo huru vya habari na mashirika ya kijamii. Kati ya mwezi Februari hadi Mei mwaka huu, shirika hilo limefanya mahojiano na watu 33 kwa njia ya simu pamoja na wahanga, familia zao na mashahidi wa matukio hayo. Adrian Hillary, Kwanza TV.